Mgombea mwenza wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Martha Karua hii leo aliongoza kampeni za kupigia debe kinara wa Azimio Raila Odinga katika eneo la Ndaragwa, kaunti ya Nyandarua. Akiandamana na waziri wa kilimo Peter Munya, aliyekuwa waziri wa maji Cicily Kariuki na katibu mkuu wa Jubilee Jeremiah Kioni, Karua amesema atapigania maendeleo ya wakazi wa Mlima Kenya endapo muungano wa Azimio utaunda serikali ijayo.
Hii ni timu ya wachapakazi. Hii ni timu inatakia Wakenya mema. Mnamuelewa Raila Amolo Odinga. Miaka yake yote amepigania Wakenya akiwa ndani ya serikali na hata akiwa nje.
Karua alitoa changamoto kwa wapinzani wao kukomesha siasa za uhasama ili kuepuka machafuko ya baada ya uchaguzi.
Hakuna haja ya kupiga nduru au kelele kwa mkutano. Omba kura zako, mwingine akija aombe zake. Nyinyi ni werevu, mtajua ni nani mtampigia.
Naye Peter Munya alikisuta kikosi cha naibu rais akisema hakiwezi kuaminiwa katika kulinda mali ya umma.
Wale historia yao mnaijua, ni historia ya uporaji. Tunaelewana? Na mkiwapea thanks na njia ya kuwapea kura, wataendelesha hiyo mambo mbaya huko kwa serikali.
Wakulima wa Nyandarua wameambiwa kuwa watafaidika na mpango wa Azimio wa kujenga viwanda vya maziwa na viazi pamoja na kukamilisha miradi iliyoanzishwa na Rais Uhuru Kenyatta.
Na tuko na program sasa ya kuwaongezea nyinyi coolers kila mahali. Tuko phase 2, phase 1 hamkupata. Phase 1 huyo jamaa alipeleka kwake peke yake.
Hiyo pesa yote inaporwa kila siku bilioni 2, kila mwaka bilioni 800. Si ni pesa ya kutosha kwa hii mipango yote?
Giverson Maina, K24, Nairobi.